Kwanza kabisa mwenyekiti, nikupongeze wewe mwenyewe kwa kupata uteuzi wa Mheshimiwa Rais ili kuongoza chombo hiki. Hongera sana. Vile vile ni wapongeze wajumbe wapya wa kamati mpya, vile vile kwa kuaminiwa na serikali na kuteuliwa nyinyi pamoja na mwenyekiti kuongoza kamati hii au kuongoza chombo hiki. Nasema hongereni sana. Hongera za pekee niende kwa wale wajumbe wanaorudia waliokuwa kwenye kamati yangu na wamerudia, wako wawili, mmoja yuko hapa Enidi, hebu simama hapo. Na Talhina bahati mbaya hayupo. Hao watakuwa ndio daraja kati ya kamati iliyopita na kamati mpya. Basi walau mtakuwa kuna watu ambao watasema jamani, hapa ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, wakuhadithia yale eneo. Kwa na nyinyi mnaorudia nasema hongereni sana, na mtakuwa daraja kuunganisha kati ya kamati hizi mbili. Na niseme tu kwamba niliposikia kwamba mwenyekiti mpya ameteuliwa na ni Mheshimiwa Balozi Golai, nilifurahi sana. Nilifurahi kwa sababu nilijua nakabidhi kijiti kwa mtu madhubuti, mchapakazi, mzalendo ambaye hatiliwi mashaka. Sasa chombo kishapata dereva ambaye nahodha ambaye hatiliwi mashaka, mzalendo, mwadilifu, mchapakazi. Sasa nyinyi mnataka Mtanzania wa aina gani zaidi ya hii? Kwa hiyo mwenyekiti, kwa kweli hongera sana. Na mimi na moyoni sina mashaka hata kidogo kwamba MKURABITA imepata rubani mahiri ambaye atakipeleka chombo hiki kwa kasi zaidi kuliko huko nyuma. Hii ni kamati ya tatu. Ya kwanza ilikuwa inaongozwa na Mheshimiwa Anna Makinda, muda wake ukaisha. Ikaja mimi nilikuwa ni mwenyekiti wa pili, muda wangu umekwisha, na leo nakabidhi kijiti kwa mwenyekiti wa tatu ambaye naamini ataendeleza shughuli hii. MKURABITA imeelezwa katika mada zilizopita vizuri sana umuhimu wake kwa Watanzania. Watanzania wanaonekana ni maskini hivi, lakini kwa kweli hawastahili kuwa maskini. Yaani maskini yule mtu ambaye hana ardhi, hana nguvu, hana chochote kile, huyo ndio mtu, huyo ndio maskini halisi. Na wapo katika nchi zingine duniani. Lakini sisi hawa kwetu hawa wa vijijini hawa asilimia karibu 80 wa vijijini, mtu ambaye ana ardhi yake pale, ana migomba yake na miogo yake na nini, kila kitu anacho, alafu anasema maskini. Hapana. Duniani kote mtu ambaye anamiliki ardhi anaitwa landlord. Ni mtu, yani mtu tu ambaye yuko vizuri, landlord. Kwa hiyo Tanzania hawa sasa badala ya kuwa landlord kwa sababu na ardhi, sasa lofa. Hapana. Siri tu yake ni kwamba hii mali alionayo bado haitambuliwi na yoyote, na wala haimsaidii yeye kupata kupiga hatua za maendeleo. Ardhi hii ni mtaji mfu, wazungu wanasema dead capital, mtaji mfu. Kweli analima, anakula mihogo yake na nini, kupumua na kupumua na, lakini kupiga hatua za maendeleo ni lazima hatua zaidi zichukuliwe. Na ndio hizi ambazo mwenyekiti leo nakukabidhi. Moja ya hatua hizi ni kufanya kurasimisha kila anachokifanya, ili ardhi yake ile itambuliwe, apate hati miliki. Akienda hata benki kukopa leo, kama hana hati miliki, atakaenda kwenda kukopa benki, watamfukuza. Atasema mimi namiliki shamba kule Manyoni, mimi Chiligati namiliki shamba kule Manyoni la eka 100 na nikopesheni. Ehe, shamba liko wapi? Sasa nitalibeba nilipeleke benki. Unachobeba ni hati, sina. Basi naishi hivyo hivyo. Kwa hiyo hili jambo hili mwenyekiti ni jambo kubwa sana. Tumechelewa kulifanya kama Tanzania, lakini sasa tulipeleke kwa kasi. Mkurabita ina ratibu yenyewe hairasimishi, ina ratibu na inawezesha, inatoa mafunzo, inatoa vifaa kwenye halmashauri ili warasimishe, ili wananchi wale rasilimali zao zile zitambulike.
Kisheria na kibenki, na iwe dhamana, wapate mitaji, wafanye mambo makubwa. Lakini MKURABITA tunakwenda zaidi ya pale kwamba inatoa na mafunzo, kushirikiana na vyombo mbalimbali, jinsi gani lile shamba umepata hati, sasa ulikuwa unapata eka moja unapata gunia 2 za mahindi, upate gunia 20. Vile vile ni kazi yenu ambayo mtashirikiana na vyombo mbalimbali, maana kitu hati peke yake haimtoshi ile shamba lile azalishe gunia 20 badala ya 200 za ndio kazi ambayo nakukabidhi. Vile vile kwa biashara, kwa biashara kwa wengi sana, lakini wenyewe vile vile wako wanafanya biashara kwenye giza giza huko, hana leseni, hatambuliwi, hana chochote, hata eneo la kufanya biashara hana. Anafanya biashara miaka 20 anakufa hivyo hivyo. Sasa kazi na ukabidhi leo ni vile kushirikiana na wizara zinazohusika na vyombo vinavyohusika, hawa wafanya biashara hawa watambulike vizuri, wapate leseni, biashara zao zikaguliwe, wapate mafunzo, wapate mikopo, wasonge mbele, umaskini uishe. Ndio kazi na ukabidhi mheshimiwa leo. Na hii.
Mshukuru mwenyekiti ambaye anamaliza muda wake na wajumbe wake wote wa bodi inayemaliza muda wake. Wamefanya kazi nzuri sana, tuwapigie makofi mazito matatu. Wamefanya kazi kubwa sana kama ambavyo tulielezwa briefly katika mada zilizopita. Kazi yetu kubwa, na kwa niaba ya bodi yangu, kuhakikisha kwamba tumeendeleza, tumekwenda mbele zaidi ya yale ambayo wameanzisha au wamefanya wao. Kwa maneno mengine, kama anavyopenda kutumia rais wetu, tutahakikisha kwamba bodi mpya hatutawaangusha. Tutajitahidi sana kufuata nyayo ili tuendeleze zaidi yale ambayo umesha tuwekea msingi mzuri sana. Kitu ambacho nachoomba, hili swala players mbalimbali ambako wako wizara mbalimbali, kweli kabisa wakiamua kuwa supportive, kuwa active, not passive, tutapiga hatua kubwa sana. Mara nyingi sana, kwa hiyo kuna wizara, kuna key ministries, of course, ardhi, biashara na viwanda, TAMISEMI, they're very key. Lakini kuna zingine vile vile, sababu baadaye tutaingia kwenye maeneo labda wachimbaji wadogo wadogo, kuna a lot of capital kule ambayo haina mwenyewe. Kuna wavuvi mbalimbali katika maziwa yetu, katika nini, there's a lot of capital ambayo iko idle. Ina sasa ndio sababu nasema players mbalimbali kweli wakijitoa vizuri wanatusaidia kupiga hatua kubwa kubwa sana. Mimi nimefanya kazi kama mkuu wa mkoa kwa miaka 16. Nazifahamu halmashauri. Nitumie nafasi hii kuziomba halmashauri zitusaidie, ziwe positive na swala hili. Watu wao ndio tunawasaidia. Naziomba sana halmashauri Ziweze, kwa sababu bila halmashauri hakuna litakalofanyika. Na ndio maana unakuta kwamba katika maeneo machache namaliza kazi, narudi huku nyuma hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo niziombe sana halmashauri ziwe mstari wa mbele katika kusaidia katika kazi hii nzito ya kusukuma gurudumu la maendeleo.
Labda nichukue nafasi hii pia kumhakikishia mwenyekiti mpya kwamba mimi kama mtendaji mkuu wa Mkurabita na wenzangu wote ambao tuko pale Mkurabita tutatekeleza wajibu wetu inavyopasa kwa juhudi kubwa, kwa ari kabisa kubwa, kwa sababu na sisi ni nia yetu kabisa kuhakikisha kwamba Watanzania wanamiliki uchumi huu, na kwamba sisi tusipofanya manake Watanzania hawataweza kumiliki uchumi. Kwa hiyo si tutakuwa tuko tayari, mwenyekiti, kupitia uongozi wako kukaa kwenye hili gari na kuendesha Watanzania ambao tutawapeleka pale panapotakiwa. Na kama tulivyofanya kwa Mheshimiwa Chiligati na bodi yake, hatutakupeleka magereza. Tutahakikisha kwamba kila jambo linalotakiwa kutekelezwa basi litatekelezwa. Natoa ahadi hii na naamini itatekelezeka, na wenzangu wanajua tutashirikiana vizuri. Tuko tayari kupokea miongozo yenu yote siku zote kwa spidi kabisa na kuhakikisha kwamba utekelezaji wake unafanyika. Na niwahakikishie Watanzania pia kwamba Mkurabita kama chombo cha serikali tuko tayari kufanya kazi kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba uchumi wa Tanzania unanyanyuka, uchumi wa Mtanzania mmoja mmoja, lakini mwisho wake uchumi wa taifa. Ili mradi kila mmoja atekeleze wajibu wake. Sisi kama Mkurabita tutatekeleza wajibu wetu chini ya bodi yetu, lakini na wao kama wananchi watekeleze wajibu wao, kwa sababu na wao wanao wajibu wa kujisimamia kuhakikisha kazi zao zinakwenda vizuri. Nirejee tena pale ambapo mwenyekiti mpya alisema, na mimi niwaombe pia watendaji wa halmashauri kwamba wanao wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha wananchi wao wanafika panapotakiwa. Tushirikiane kwa pamoja tuweze kujenga uchumi wetu huu, na hatuna sababu kwa kweli ya kuwa maskini.